Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kumake headlines katika vichwa vya habari vingi vya kimichezo nchini Tanzania ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu kuto kumruhusu mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga kutokea katika nchi ya Kongo Tuisila Kisinda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataitumikia Yanga kunako michuano inayosimamiwa na TFF, kwa maana kwamba klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu TFF ni miongoni mwa chombo ambacho kinapeleka majina ya wachezaji ambao wanakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na timu ambazo zinakwenda kushiriki. Kwa hiyo Tuisila Kisinda, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Haji Sunday Manara siku ya jana, ni kwamba TFF imegoma kumpa vibali vya kuitumikia klabu hiyo kwa kile kinachodaiwa kwamba usajili wake ulichelewa. Sasa mara baada ya Yanga kutoa shutuma hizi kwa TFF, TFF nao wakaweza kuibuka na majibu haya. TFF wanasema hivi: usajili wa wachezaji wa kigeni hasa wa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria ya hadhi za wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo za Azam, Geita Gold, Simba na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022-23 ambazo pia ndizo zimetumika kuwaombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu toleo la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Hayo ni maneno mazito kutoka TFF wakitoa taarifa na kuwajibu Yanga Sports Club na kudai kwamba wachezaji hao 12 ambao walishawapeleka basi ndio hao hao, na kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu toleo la 2022 inasema inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni 12 na wakishasajiliwa basi ndio hao hao, na kwa upande wa system tayari ilishafungwa kwa sababu usajili ulikuwa umekamilika. Sasa mara baada ya TFF kutoa taarifa hii kupitia kwa Yanga Sports Club, kwa sasa taarifa zikufikie ni kwamba wamepeleka malalamiko kwa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kwenda kushughulikia sakata hili, kwa sababu Yanga kwa upande wao wanaona wanaonewa, kwa sababu ukimwangalia hata Haji Sunday Manara anasema kwamba Simba nao pia walishakuwa na wachezaji zaidi ya 12 wa kigeni. Kumbukwe kuna kipindi kata jina lake lilipelekwa katika wachezaji wanaoshiriki mashindano ya kimataifa kwenye ligi akaondolewa. Kwa hiyo Manara ameona na Kisinda nayo swiping kama hiyo inaweza kufanyika. Sasa kwa nini kwa Yanga iwe ngumu? Mbona kwa Simba iliwezekana? Kwa hiyo Yanga wanaona kama kuna uonevu fulani hivi unaendelea. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga taarifa zikufikia ni kwamba wamepeleka malalamiko yao CAF, kwa sababu CAF ni chombo ambacho kinasimamia mpira wa miguu barani Afrika kuweka sawa ili watu waweze kuendana sawa na sheria zinavyotaka. Kwa hiyo kwa upande mwingine CAF watakuja na tamko kuhusiana na sakata hili, na kama CAF wakishindwa basi Yanga huenda wakaenda ngazi ya juu zaidi ambayo ni FIFA kuweza kutoa tamko kuhusiana na sakata hili la mchezaji wao Tuisila Kisinda kushindwa kuruhusiwa kucheza, ingalikuwa kwamba kulikuwa na uwezekano wa mchezaji huyu kuruhusiwa kucheza. Lakini TFF ndio hivyo wanakuambia kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 62 ni kwamba klabu zote zilizokuwa zinashiriki mashindano ya kimataifa, akazitaja Azam, Geita Gold na Simba na Yanga, tayari mchakato wa usajili wa wachezaji katika orodha ile ya wachezaji wanaoshiriki ligi kuu basi ulishafanyika. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga jina la Kisinda lilichelewa, kwa hiyo na wao wataendelea kubaki na msimamo wao kwamba hawatobadilisha. Lakini Yanga ndio hivyo wameenda ngazi nyingine zaidi huko CAF mpaka FIFA, huenda kikaeleweka. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na sakata hili, nini maoni yako, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.